Halmashauri ya wilaya Nachingwea mkoani Lindi imetoa kiasi cha shilingi milioni 299 kwa vikundi 128 vyenye jumla ya wajasiriamali 2560. Taarifa ya halmashauri hiyo ilitolewa na mkuu wa wilaya Nachingwea Rukia Muhango kwenye hafla fupi ya kukabidhi hundi ya shilingi milioni 86. Halmashauri hiyo pia imetenga asilimia 10 ya mapato yake kwa ajili ya vikundi vya kina mama na vijana.
Na vijana 125 kati ya 1420 watakuwa na shughuli zinazojihusisha na viwanda vidogo vidogo, ikiwa ni pamoja na ushonaji wa nguo, useremala na uandaaji wa nyama za kuku katika utaalamu wa kisasa. Utaratibu wa utoaji mikopo uliowekwa na halmashauri ni kwamba mikopo inadumu kwa kipindi cha miezi 12.
Akimkaribisha mkuu wa wilaya kukabidhi hundi hiyo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Ahmad Makoroganya amebainisha kuwa halmashauri imejipanga kuhakikisha inatenga fedha kutoka vyanzo vyake kwa ajili ya kuviwezesha vikundi vya wanawake, vijana na walemavu.
Toka mwaka uliopita inagusa kila kata. Kwa hiyo swala zima la upendeleo alipo. Lakini pia yule mratibu tukampa kazi kwamba utahakikisha pia kwamba watu wanarejesha, kwa sababu tuliona liko tatizo hilo kwamba watu walidhani hii ni hisani, kwamba mtu atakapopewa fedha basi ni hisani, hana sababu ya kurudisha. Kwa tukasema kazi yako moja wewe mratibu ni kuhakikisha kwamba unamsimamia ukopeshaji, lakini pia unasimamia marejesho. Na kwa hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Marejesho sasa yanaridhisha.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi hundi hiyo, mkuu wa wilaya Nachingwea Rukia Muwango ameishauri halmashauri kuongeza kiwango cha fedha zinazotolewa ili kukidhi mahitaji makubwa yaliyopo. Ameshauri pia ni vyema kuwa na vikundi vichache vyenye tija kuliko kuwa na vikundi vingi ambavyo havileti mabadiliko.
Ni vema tukapata vikundi vichache wakapata kiasi kikubwa wakafanya jambo kubwa kuliko kujitangaza kwamba tumetoa kwenye vikundi vingi, lakini ukiangalia kiasi walichopata ni kidogo kidogo, tutachelewa wakati wenzetu wanakimbia. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ni kuhusiana na maeneo ambayo kwenye taarifa hii nimeeleza kwamba yametengwa kwa ajili ya wajasiriamali na wale wenye viwanda. Mimi nitoe tu rai kwamba maeneo hayo yanayotengwa lazima yawe yana huduma, ili hata mtu akiamua kwenda pale kuwekeza, basi kuwe na miundombinu ambayo ni rahisi sasa kwake kutekeleza ule uwekezaji wake.
Mmoja wa wanufaika wa mkopo huo, Mwanaharusi Kanga, ameiomba serikali kuongeza kiwango cha fedha zilizotengwa kwa ajili ya walemavu kutoka asilimia 2 za sasa.
Nashukuru sana kwa fursa tuletewa au kwa fursa waliotumia halmashauri kwa kutuwezesha walemavu. Tunashukuru sana, ila tunachoomba pesa walifikiria 200% kwa walemavu, tunaomba watuongezee ili na sisi itusaidie kwa kutuendeleza kibiashara na kwa kipato zaidi kwa safari zijazo au kwa mikopo ijayo. Ila halmashauri tunashukuru sana kwa kutuwezesha fursa hii kwa watu walemavu.